Wangu ajifunze, atafute mashabiki sasa hivi, aimbe ili tuweze kumjua. Naomba tu aimbe ili tuweze kumjua, sababu hatumjui.
Hamna hata nyimbo ambayo unaijua jua eh.
Nilimsikiaga tu ile zamani, sijui anaimba imba, anatupigia kelele, si naenda enda si kwa nani nani, sijui narudi kwa nani nani, ile alijaribu jaribu tu mtu, yani anatafuta nafasi. Alafu kingine mimi nachomjua, asipige kelele sana. Kuna vitu tutakuja kuzungumza kuhusu huyo kijana unemsema, atajifunza kitu.
Hapo sasa.
Kwanza anatakiwa aniheshimu sana, anatakiwa aniheshimu,
Hapo sasa. Kwenye vitu hapo.
anatakiwa aniheshimu. Ndio maana nakwambia anatakiwa aniheshimu. Kuna siku tutazungumza, anatakiwa aniheshimu,
Hamna dodoso hata kidogo.
ajifunze kuheshimu kaka zake. Harmonize ni kaka yake, yani hamuwezi kama kwenye maisha yake tena, na Harmonize sio mshindani wake. Harmonize ni level nyingine kabisa sasa hivi. Harmonize, baba nikuibie siri, Harmonize anafikiria sasa hivi, sababu hata juzi tu nikuibie siri, naona ana chat na Chris Brown, sijui nini kinaendelea.
Acha.
Ndio maana nikakwambia hivi, huwezi kumlinganisha ndugu yako ukamweka na Harmonize Konde Boy Jeshi, ni vitu viwili tofauti. Mtu kagonga ngoma na Bob Marley, wewe utazungumzia habari za kuimba na Mwindi? Mwindi mwenyewe atajulikana. Tunapigiana kelele hapa mjini, tusipigiane kelele. Ni muda, kila mtu na muda wake na kila mtu na wakati wake. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi, ni wakati wa Konde Gang for everybody, ndio wakati wake.
HBaba. HBaba maneno haya.
Maneno mazuri, kwa sababu huo ndio ukweli ambao uliopo. Angekuwa anajulikana sawa, angekuwa anajulikana, hata mimi singehangaika. Ungeniambia tu ningekwambia ni fulani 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 hivyo. Anajulikana wapi? Yaani katika wasanii ambao hawawezi kufanya vizuri kwenye hii industry, nikwambie tu, hawa wasanii wanaopiga piga kelele sio wajifanya sijui wako sijui kwenye lebo kubwa eti ya Wasafi, wajipange sana, kwa sababu wanatembelea nyota ya Diamond, sio wao.